Burna Boy yupo, Davido yupo, Ruger yupo, Shumuda tulishamaliza naye. Ruger yupo, Shumuda tulishamaliza naye tayari. Morgan wale wa South Africa wale walipiga ngoma moja hivi na Mwambino hivi, Haleluya.
Heritage.
Unapata sisi tukawatia kwenye albamu ya kwanza, wale Wanyamwezi wamo.
Mlimani City.
Eh.
Huyu Nkosazana au vipi huyu?
Nani?
Nkosazana.
Tulishamaliza naye. Biti kelele tupo hapa. Useme wewe producer bora. Eh? Yesu tukizi. Hebu usiwavunjie heshima basi maproducer ambao mwakuta kwenye huu muziki. Kuna maproducer ni heshima yao hapa. Wamewapelekea wasanii walete tuzo hapa mjini. Hao ndio maproducer bora. Sawa? Stukizi ametembea na Mwambino kutoa albamu ya 4. Unaikumbuka? Alienda naye hadi South. 4 ya Diamond. Ilienda wapi hiyo 4? Ilienda wapi? Sisi tuna data zote hapa. Mimi uniongope kitu chochote. Biti gani kwenye ile 4 ambayo Diamond ilimfanya achukue tuzo? Hebu niambie wewe. Ile 4 ilifika wapi ile EP? Ilifika wapi? Estukizi. Hapa kuna kina Master J washapiga biti nyingi sana. Vijana washata tuzo hapa. Sawa? Akina Prefa Kimajani, sawa? Akina Aba, sawa? Akina G Record, sawa? Ukiniambia hata Babu Junior producer bora nakubali, kwa sababu Babu Junior naweza nikasema producer bora. Producer bora kwa sababu gani? Amemtoa Diamond.
Ndio aliandaa albamu ya kwanza Platinum.
Yaani Babu Junior akikaa hivi akasema mimi ni bora, atokeze bora mwingine, nampa pointi 5.
Bob Junior.
Yes, amemtoa Diamond, sawa bana, na ameandaa albamu ya kwanza Diamond na ikatoboa. Nikuulize kitu. Rayvanny amechukua tuzo ya BET. Yeye ni bora kwenye muziki wa Bongo Flava. Tulia kwanza. Tunaenda kwenye point 30, tutaelewana tu. Rayvanny amechukua tuzo ya BET miaka 6 nyuma kama sikosei. Sawa bana. Tunaweza tukasema yeye bora kwenye muziki wa Bongo Flava. Muziki wa Bongo Flava mimi ukiniambia bora sasa hivi ni Harmonize.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Na kwenye hiyo albamu Unyamwezi wote uko humo ndani. Wasanii wote ambao mlikuwa mnawataka Harmonize ambaye aliahidi kutoa nao makolabo kuanzia Unyamwezi wa Afrika Magharibi wote wako hapo, na ndio maana tumerudi tena Mlimani City ndani ya miaka kibao baada ya kutoka kwa uchafuni. Tumetoka uchafuni, albamu yetu ya kwanza ilikuwa wapi? Tulifanyia pale pale. Kikwete yuko ndani, mtu hivi. Makonde mmoja vichwa 500. Hatukujaa mle ndani. Na watu wengine wako nje huko. Safari hii utoi 1 mia ni mwaliko wako tu kibana PTV. Njoo sehemu fulani, imeisha hiyo. Wala kina Mavala sijui wale. Sio kwa Mwamisi.
Mavala.
Mlimani City hiyo siku mtawaona. Hiyo ngoma ipo. Nyimbo ya Nicki Minaj ipo. Burna Boy yupo. Davido yupo. Ruger yupo. Shumuda tulishamaliza naye. Ruger yupo. Shumuda tulishamaliza naye tayari. Morgan wale wa South Africa wale walipiga ngoma moja hivi na Mwambino hivi.
Heritage.
Haleluya. Unapata sisi tukawatia kwenye albamu ya kwanza. Wale Wanyamwezi wamo.
Mlimani City.
Eh.
Huyu Nkosazana au vipi huyu?
Nani?
Nkosazana.
Tulishamaliza naye. Tulishamaliza naye, tumeshamaliza naye tayari. Tunakuja watu wapya wenye akili mpya na nyinyi muone, na nyinyi mpate content mpya.
Kwa hiyo Ruger kwa mara ya kwanza kabisa Mlimani City pale.
Anadondoka kwenye mwezini. Ruger anadondoka.
Ruger mwenyewe na jicho lake lile.
Eh. Yes, Mavala hawezi kudondoka, wao ni Nicki Minaj. Ila mtawasikia pale. Ya ya, he he, mle ndani. Kama uko nje utapata udambu udambu. Lakini tarehe 25. Tarehe 25 toka tupate uhuru wa hii nchi tunaenda kufanya mapinduzi makubwa sana ya muziki.
Tarehe 25.
Yaani albamu inakuja kuvunja rekodi album. Alafu hivi Mwambino ana albamu ngapi?
Okay, sawa, anyway.
Stukizi anavyoongopea Watanzania na Afrika Mashariki na Kati kwamba yeye sasa hivi ndio producer bora, hilo alitoe. Bado anatakiwa afanye kazi.
Ndio ameandaa ngoma ya Harmonize na Burna Boy.
Bado kuandaa ngoma ya Harmonize na Burna Boy, kuandaa ngoma ya Diamond na watu wengine, kuandaa ngoma za kina Abdukiba na kina Mario na watu wengine, sio wewe ni bora. Bado kwenye ubora Stukizi, bado sijamuona Stukizi kwenye ubora. Cha kwanza, Stukizi siwezi kumweka kwenye ubora kwa sababu biti zake nyingi ana sample.
We.
Hiyo point ya kwanza. Naondoa neno lake la kusema yeye ni producer bora kwa sasa Tanzania. Hajafika hilo bado.
East Africa nzima. Sasa hivi anaifukuzia anaifukuzia international.
Sio East Africa, tunazungumzia kwanza Tanzania. East Africa bado kabisa. East Africa maana yake tunazungumzia Afrika Mashariki. Kuna hizi nchi tano ambazo tumepakana nazo. Si ndio? Bado. Point ya pili. Stukizi amepata Amemtoa msanii gani ambaye amepata tuzo kubwa mpaka yeye aseme bora kwa sasa? S2kizzy kuanzia Diamond kapiga naye beat, sawa? Kapiga naye beat Harmonize, kapiga naye beat Nandy, kapiga naye beat Alikiba, akina Abdu Kiba na wasanii kibao, mimi sikatai. Msanii gani ametuletea tuzo kupitia beat S2kizzy? Naomba hilo jibu.
Jamani, nani huko amekuja na tuzo?
Nataka twende kwa hoja. Unavyosema wewe bora, sawa? Lazima tuone pointi ya msingi wewe ni bora.
Kwa hiyo una Ngoja kwanza.
Tulia.
Kwa hiyo unampinga Harmonize, maana Harmonize naye alizungumza kwamba huyu ndio producer number 1.
Kwani hapa tunaongea S2kizzy, mbona mchanganya Harmonize?
Harmonize naye aliongea kwa
Harmonize ameongea Samifane kazi, tunazungumzia mafanikio ya S2kizzy. Amefanya msanii gani kapata tuzo Tanzania hii, Afrika hii, mpaka yeye aseme kabisa yeye producer bora?
Haya, endelea, twende sasa.
Nakupigia, nipo kwenye interview kidogo, nakupigia dakika moja. Nitumie message, nipo kwenye interview.
Huyo ni Dingano bwana.
Nitumie message, nipo kwenye interview.
Dingano anapinga kauli ya producer S2kizzy ambaye anasema kwamba yeye ndio producer number 1 Tanzania na East Africa in general. Sasa Dingano anapingana na hiyo kauli ya S2kizzy.
Umeelewa? Umeelewa sijui, subiri kidogo.
Na Sawa, na S2kizzy alizungumza kwamba kama kuna producer anapinga basi alete mkeka wake au anike hapo.
Chipsi. Mimi ndo nampa mkeka wake hapa sasa. Dingano Mtumbadi.
Unampa mkeka.
Yaani mimi nampa point ambazo zinagusa kwenye ubora. Huwezi kuwa bora bila kutufanya sisi kuwa bora kwa Tanzania. Huwezi kuwa bora bila kumfanya msanii kuleta tuzo bora. You know what I'm saying, my friend? Wewe ndo producer bora. Msanii gani ameleta tuzo hapa kupitia mkono wake? S2kizzy. Cha kwanza. Hilo la pili hilo. Si ndio? Nijibiwe hili swali. Na wanisachie. Msanii yupi?
Kwamba ni huyu.
Yes. Wakija kwenye Single Again, Single Again kapiga yeye? Jibu no. Angepiga Single Again yeye au angehusika kwenye Single Again, ningesema bora S2kizzy. Angechukua pointi 3 kwangu. Kwa sababu umeleta tuzo 3 kutoka Ulaya. Maana yake umeheshimisha nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Ameweza kachukua tuzo 3 Ulaya unajua. Tumempika kama mfalme pale na clown. Hiyo ndio producer bora aliyegonga ile beat. Ni nani? Utaniambia wewe. Beat ipi ambayo tunaweza tukasema hii beat inaweza ikaishi masikioni mwetu? Beat gani yani?
Kwamba imetoka mikononi mwa S2kizzy.
Mwa S2kizzy ambaye kila msanii akawish kufanya kazi. Maana yake kama sisi tunavyowish kufanya kazi na beat za watu nje. Kama sisi tunavyowish kupiga piano lao kule South Africa, tunaleta kibongo bongo, sawa bana. Tunavyowish kupiga beat za Nigeria, sawa. Tunavyowish kupiga beat za Kiganda. Umeshasikia beat ya Kiganda wewe? Beat ya Kiganda huwezi kufanisha na producer yote Tanzania. Inakuwa kavu, haina kelele, haina manyoya manyoya, haina vinanda vinanda vinanda. Si umeelewa?
Hiyo beat ya Uganda hiyo.
Beat za Kiganda unazielewa au beat za Nigeria zinakuwa kavu. Beat kelele tupo hapa. Useme wewe producer bora? S2kizzy. Hebu usiwavunjie heshima basi maproducer ambao mwakuta kwenye huu muziki. Kuna maproducer ni heshima yao hapa. Wamewapelekea wasanii walete tuzo hapa mjini. Hao ndio maproducer bora. Sawa? S2kizzy ametembea na Mwambino kutoa albamu ya 4. Unaikumbuka? Alienda naye hadi South. 4 ya Diamond. Ilienda wapi hiyo 4? Ilienda wapi?
Yule aliandaa yeye.
Si alimchukua aliondoka naye hapa hadi South Africa, unakumbuka? Una data ndugu yangu. Sisi tuna data zote hapa. Mimi uniongope kitu chochote. Beat gani kwenye ile 4 ambaye Diamond ilimfanya achukue tuzo? Hebu niambie wewe. Ile 4 ilifika wapi ile EP? Ilifika wapi? S2kizzy. Umesample sample nyimbo za watu mule kibao. Ukaja kusample nyimbo vile vile kwenye albamu ya Mbosso. Albamu ya Mbosso ilikuwa mzuri ile Mbosso Khan. Ilikuwa na tobo, ilikuwa na shindana na Harmonize ile pale. Lakini ilipokuja kusample nyimbo ya Asake tu yule wa Nigeria. Yeye yule. Wakaanza kumharibia CV zake. Albamu ikazidi kushuka chini. Kwa sababu tayari na kipindi kile pepo amesample, amesample, amefanya nini, amefanya nini. Ikawa shida yani. Ile nyimbo iliongelewa sana mpaka wa Nigeria wakaanza kuorodhesha nyimbo zao Mwambino anazo sample. Hujui JJ kasample, Babalao kasample, Enjoy kasample. Baba na magoma kibao wa Nigeria waliorodhesha ngoma zote. Uongo? Sio mimi, wa Nigeria. Au wakapiga beat. Huu mchezo mchafu hatutaki sisi tunatengeneza muziki tufike international. Kwa hiyo wewe unavyosample sample hizi beat unatuharibia muziki wetu. Yes, siku hizi unavyokaa kwenye media, unavyokaa na waandishi, punguza ukali wa maneno kwa sababu unaweza ukajikuta unadondoka chapu. Kwa sababu kuna malegend ndio mwakuta kwenye muziki na wana tuzo zao kwenye beat. Sawa? Na beat zao zinaishi mpaka kesho. Sawa?
Mimi ukiniambia producer bora kwangu mimi kwa sasa hivi, bado producer bora kwangu mimi kwa sasa hivi aliyepiga ngoma ya Single Again, sijui kama ni Zara au sijui kama ni Big Boy, mimi sijui. Sijui Single Again ameipika wapi sasa, lakini nahisi kama sio Big Boy yule, kama sio Big Boy, kwa sababu Big Boy mara nyingi ana mix na Zara. Zara ambaye ameshiriki kupiga Imedit ile na Big Boy. Mnisoma sijui. Ukipiga beat Mwambino akaenda kuchukua tuzo Ulaya, wewe producer bora, umetuheshimisha. Aliyepiga beat ya tuzo ya BET ya Rayvanny nani? Hii sina kumbukumbu nayo hii. Wataalamu wanigugie kidogo. Naweza nikawa nimekosea hapo, lakini aliyepiga beat sawa? Yule Liza yule. Yule Liza. Yes, tukiza amehusika kwenye beat ambayo imemfanya Rayvanny aende kushiriki kwenye tuzo ya nini? BET, ambaye ni alimshikisha Malumo, si ndio? Si ndio? Alihusika mule. Ikaonekana kupewa hela sijui nini, siku hizi akasema sijui no, kulikuwa na kesi kubwa pale siku hizi, sijui hajapewa hela, ngoma sijui ilifungiwa muda mwingi ndio imerudi sijui. Unakumbukumbu hicho kitu? Aliyepiga tuzo ya aliyepiga ngoma Rayvanny mpaka akaenda kuchukua tuzo ya BET, ukiniambia we bora, nakupa maua yako. Aliyepiga tuzo ya Harmonize Single Again, ukiniambia we bora, nakupa maua yako. Lakini huwezi kuniambia bora wakati umekuwa bingwa kusample beat za watu, alafu mwisho wa siku miaka yote umepiga beat za watu, mwisho wa siku hamna tuzo ilokuja kubwa hapa kupitia mkono wako. Hapa kuna kina Master J washapiga beat nyingi sana, vijana washata tuzo hapa, sawa? Akina Prefa Kimajani, sawa? Akina Aba, sawa? Akina G Record, sawa?
Makochari.
Ukiniambia hata Babu Junior producer bora nakubali, kwa sababu Babu Junior naweza nikasema producer bora. Producer bora kwa sababu gani? Amemtoa Diamond.
Ndio aliandaa albamu ya kwanza Platinum.
Yaani Babu Junior akikaa hivi akasema mimi ni bora, atokeze bora mwingine, nampa pointi 5.
Babu Junior.
Yes, amemtoa Diamond, sawa bana, na ameandaa albamu ya kwanza Diamond na ikatoboa. Sio juzi tu bana. Umeshanielewa hapo? Stukizi kwa kizazi hiki. Umeufanyia nini mziki wa Bongo Flava zaidi ya kusample biti za watu na waletea wasanii?
Lakini yeye alikuwa
msanii gani ameleta tuzo kupitia biti yake?
Lakini yeye alikuwa nominated kwenye tuzo za BET mwaka jana.
Nani?
Nani? S2Kizzy.
S2Kizzy. Alikuwa
nominated kwenye tuzo ya BET mwaka jana.
Bana huyu, bana huyu, bana huyu. Tunazungumzia ubora.
Sasa ubora wake ndio umempeleka kwenye tuzo ya BET mwaka jana.
Hebu subiri kwanza. Nikuulize kitu. Rayvanny amechukua tuzo ya BET. Yeye ni bora kwenye muziki wa Bongo Flava. Tulia kwanza. Tunaenda kwenye point tatu, tutaelewana tu. Rayvanny amechukua tuzo ya BET miaka 6 nyuma kama sikosei. Sawa bana. Tunaweza tukasema yeye bora kwenye muziki wa Bongo Flava. Muziki wa Bongo Flava Mungu kuniambia bora sasa hivi ni Harmonize. Kwa sababu toka muziki wa Bongo Flava uanze, toka tupate uhuru kwenye hii nchi, sawa bana. Tuzo tatu kutoka Ulaya amezichukua Harmonize, Mwambino amechukua tuzo Ulaya. Mwambino toka aanze muziki hajawahi kuchukua tuzo Ulaya. Wewe unajua swala hilo. Tuzo zake zote za Afrika. Tuzo za Afrika tunajua zina mambo mengi. Tuzo za Ulaya hazina mambo mengi, hazina mbambamba. Toka tupate uhuru 64 sijui 61, tuzo kutoka Ulaya ametuletea nani hapa? Jibu we PTV. Kama sio Rayvanny na Harmonize. Kwani BET imetokea wapi? Si Ulaya ile? Sasa je? Na Harmonize tuzo zake amepata wapi? Si Ulaya ile? Si Marekani?
Burna Boy anasemaje Harmonize kufikisha album 5? Burna Boy anasemaje?
Burna Boy anatoa maua tu.
Maua tu.
Kama kwa dakika, si nimekuambia kwenye muziki wa Harmonize nyuma kuna bana.
Burna Boy.
Au hujui swala hilo? Wewe Harmonize anatoboa toboa tu kiasi sana, hujui? Nyuma kuna wanaume. Yaani kuna vidume ambavyo vina support kazi zetu.
Kwa hiyo Burna Boy amemwaga maua tu pale, flowers.
Anamwaga maua mwanzo mwisho kama kawaida. P Diddy amesema atakuwa online, Chris Brown kama kawaida albamu ya kwanza ilikuwa online, akina Ruger, akina Davido, akina wote watakuwa online. Yaani tarehe 25. Sawa? Tunamwaga ungwengo. Yaani tarehe 25 ni sawa kama ni kuweka nusu. Wanasema bendera kuweka nini?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.